Bwana, ewe mpenzi mtazamaji na shabiki na mdau wa soka nchini Tanzania, napenda niweze kukukaribisha hapa kunako dimba la Benjamin William Mkapa kuweza kukuletea mahojiano ya moja kwa moja na mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambao mpaka muda huu wameweza kuwasili hapa kunako maeneo ya Benjamin William Mkapa. Nazungumza na shabiki nguri na mashuhuri. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka, mambo yanasemaje?
Naona leo mapema sana watu wamekwisha kuwasili, uwanja unazidi kufurika.
Waswahili wanasema usiku wa deni au chelewe kucha. Kumekucha salama na kijua kinatoka, na sasa ninavyozungumza na wewe tuko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunasubiri muda ufike, tunasubiri saa lifike tuweze Simba kulitenda jambo letu, jambo ambalo tunakwenda kuifahamisha Tanzania kwamba kuteleza si kuanguka. Tunacheza na Vipers saa 1. Vipers amekuja kucheza katika kiwanja kigumu katika bara la Afrika. Sasa hivi ukiangalia rekodi za CAF, washasema katika viwanja vigumu kupata pointi 3 katika bara la Afrika ni kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Kwa bahati mbaya sana Raja alitoka. Lakini kutoka kwa Raja haina maana kwamba Benjamin William Mkapa iwe kiwanja chepesi. Ni kiwanja kigumu na Vipers amekuja katika kipindi kigumu. Amekuja katika kipindi ambacho Simba tunatamani pointi 3 katika kitu kingine chochote. Amekuja katika kipindi ambacho kuweza kurudisha imani ya Simba na Afrika kwa jumla kwamba kiwanja cha Benjamin Mkapa ni kigumu. Amekuja katika kipindi ambacho maneno yake jeuri na matusi yake yaliyotutukana kama wana Simba yanakuja kumponza. Kwa hiyo kikubwa ninachoweza kusema, Vipers amekuja katika kipindi kigumu sana.
Bwana, Vipers jeuri imemponza, ameamua kukuta wewe Zuena FC. Hiki kiamo ulichomwandalia ni cha namna gani?
Kwanza tunawapongeza kwa jina waliotupa, kwa sababu mimi nahisi jina hili si kana kwamba wametukejeli. Jina hili wametupa kwa sababu kutia morali kuweza kupambana zaidi. Kwa hiyo wao wamezungumza kwa mdomo, sisi tutawajibu kwa miguu yetu. Maana yake kwamba kile walichozungumza wachezaji wa Simba wamekisikia. Kebei waliozungumza wachezaji wa Simba wamesikia. Wametuambia mashabiki msijibu, tutajibu sisi katika pitch ya mita 100 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo moja ya chachu ya ushindi wa leo, moja ya chachu kupata magoli mengi kwa leo, Vipers wamechangia kutupa nguvu ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ukisema kwamba ni maneno ya kejeli, mimi nasema ni maneno ya kutupa nguvu.
Bwana, Vipers kipindi anawasili hapa, Milton Karisa ambaye leo kuna hatia ya kukosekana kwa sababu jana kufanya mazoezi ya mwisho, alisema ameandaa zawadi ya kuwashangaza mashabiki na wadau wote wa soka nchini Tanzania.
Mimi nilijua Wazalamu wako Tanzania tu. Nilijua labda Wazalamu wako Dar es Salaam. Lakini moja nimegundua Martin Karisa kumbe naye ni Mzalamu ambaye anaishi Uganda. First game Martin Karisa alizungumza haya maneno wakati wa kwenye place kwa Uganda, akasema Simba ni timu moja ya ajabu sana, ina kikosi dhaifu sana. Lakini brother, baada ya dakika 90 kufika, Martin Karisa anauliza unazungumzaje Simba? Anasema sijawahi kuona duniani mabeki wana roho ngumu na wachezaji wana roho mbaya kwenye pichi kama Simba Sports. Kwa hiyo Karisa, hayo tu ni maneno ya ulisi wa Ndengereko na Wazalamu. Lakini mimi namuombea awe vizuri, aje katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, aje kukutana na Shomari Kapombe, aje kukutana na Mohamed Hussein Tshabalala, aje kukutana na Inonga Baka, aje kukutana na Onyango, alafu pale juu ya Onyango aje kukutana na Putin. Karisa mtoto mdogo tu. Kwa hiyo mimi nasema Wazalamu si kana kwamba wako Tanzania na wako Dar es Salaam, pia na Uganda wako. Mmoja wapo ni Martin Karisa. Kwa ni maneno tu ya Kizalamu, anatamka hapa kenda pale anabadilika. Lakini tunamwambia Martin Karisa, Vipers ndio njia na daraja nzuri ya kuitengenezea Simba kuelekea robo finali ya klabu bingwa katika bara la Afrika.
Lakini wao kupitia kocha wao alisema kuwa anataka kutumia mbinu alizotumia Raja Casablanca kukua wewe kwa Mkapa, na yeye anakuja na mbinu zile zile kuhakikisha wewe mapema sana sumu ya nyoka inatawala katika mwili wa Simba.
Hayo ni maneno principle ya walimu. Na walimu ndo kazi yao kusema. Bila ya kusema wao, maana yake hata uwanjani wachezaji hawezi kufanyaje kufika. Angeanza kutumia mbinu hizo alivyokuwa katika uwanja wa St Mary's mjini Uganda. Ameshindwa. Kama ameshindwa kutumia hizo mbinu katika uwanja wa St Mary's Uganda, anakujaje kutumia hizo mbinu katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Anakujaje kutumia katika kiwanja kigumu? Anakujaje kutumia katika kipindi ambacho Simba wanahitaji point 3 kuliko kitu kingine duniani? Maana yake lazima nikwambie, ukiondoa pumzi ya Mwenyezi Mungu, basi cha pili Simba anakitaja ni point 3. Kwa hiyo hayo maneno ya walimu ni maneno ya kawaida, na katika mwalimu aliyeferi, huyu mwalimu wa Vipers ameferi. Na shangaa mpaka leo boss wa Vipers kuendelea kumuona anaishi katika maisha ya Vipers. Kwa sababu gani? Leo mpaka hivi sasa tunavyozungumza, Vipers hawajafanya chochote cha maana katika klabu bingwa barani Afrika.
Vipers alikuwa anatisha kwa sababu ya Robertinho. Robertinho tunaye sisi, Vipers anajua vizuri na ndio maana amekwenda kuwaua katika uwanja wa St. Mary's, na nina uhakika wanakuja kufia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Tumalizie kwa hili, katika michezo 8 waliocheza ya nje ya uwanja St Mary's wamebahatika kushinda mchezo mmoja tu na kupoteza michezo 7. Kwa hiyo hii inawapa picha gani?
Sisi inatupa picha kwamba tunajua kwamba Vipers ni timu, lakini sio ya kuidharau, kwa sababu timu yote inashiriki klabu bingwa hatuwezi kuidharau. Lakini kikubwa namna ambavyo sisi tulivyojiandaa, lazima niseme kwamba Simba tumejiandaa vizuri, tunaheshimu Vipers kama timu, tunawaheshimu kwa sababu wako katika klabu bingwa, tunaheshimu kwa sababu ni wanaume wenzetu, wao wataingia 11 na sisi tutaingia 11, lakini tumejipanga vizuri. Tumejipanga sawa sawa kwa sababu tunajua Simba leo tunakwenda kucheza hii mechi, naweza nikasema sakala mauti. Tukifungwa ndio tutakuwa tumepotea ramani ya soka katika bara la Afrika kwa mwaka huu. Maana yake hili tukitaka kugain standard yetu, tukitaka kuzungumza ubora wetu katika bara la Afrika, cha kwanza leo lazima tumfunge Vipers. Tutakavyomfunga Vipers ni sawa sawa tumekwenda kuchonga barabara nzuri ambayo inawapelekea katika matumaini ya kuona tunakwenda katika maisha yetu ya kawaida. Maana yake mindset za wanasimba wote hapa si maisha yao. Mindset ya wanasimba, makundi sio maisha yao. Mindset ya wanasimba ni robo finali kwanza ndio maisha ya kawaida. Na ndio maana ukiangalia katika miaka minne yote iliyopita ndio tulikuwa tunaishi huko, aidha klabu bingwa Afrika robo finali au shirikisho robo finali. Leo mindset ya wanasimba tunafikiria tunafikaje nusu. Hatutaki tena kuishi katika maisha ya kufikiria Simba tunaishiji robo. Kwa hiyo ninachoweza kusema tumeteleza katika mechi ya Raja, kila mwana Simba amekiri kwamba tumefungwa na timu ambao uwezo wao ulikuwa mkubwa, lakini kufungwa na Raja haina sababu kuturudisha sisi nyuma. Tumejipanga vizuri, na ndio maana leo ukiangalia sura za wanasimba unaona zina furaha. Ukiangalia wanasimba mechi saa 1 lakini saa 8 wako katika Benjamin Mkapa, kwa sababu tayari wameshajenga imani ya kuona kwamba wanakwenda kupeleka vibe kwa timu yao na kuweza kuchukua point 3. Otherwise niwaambie tu Vipers, afe punda mzigo wa bwana.
Shukrani sana.
Asante sana.